Ndugu wanahabari, naitwa Ackland Dominic Kambili, ni afisa mwandikishaji wa jimbo la Kigoma Kusini kwenye zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura kwa mwaka huu 2024. Zoezi ambalo liko mbele yetu kitaifa, hususan katika mkoa wetu wa Kigoma na halmashauri yetu hii ya Uvinza. Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ambayo ina jukumu la kusimamia uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge pamoja na madiwani, uko kwenye maandalizi ya kuandaa na kuboresha daftari la kudumu la wapiga kura. Wanahabari, lengo la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura kwanza ni kuandikisha wapiga kura wapya wenye sifa za kupiga kura, kwa maana kwenye uchaguzi mkuu utakaofanyika mwakani. Tunapozungumza sifa za kuandikishwa kuwa mpiga kura, pamoja na kwa wale wote ambao wametimiza umri wa miaka 18 au wale ambao watakuwa wamefikisha umri wa miaka 18 kabla ya uchaguzi mkuu hapo mwakani. Kwa hiyo wale wenye miaka 18 watakuwa na sifa hizo, lakini wale ambao hawajatimiza miaka 18 lakini kufikia mwezi Septemba mwakani watakuwa wametimiza miaka 18, hao watakuwa na sifa kuandikisha kupiga kura. Kwa hiyo sio tu 18, hata kama ana miaka 17 na miezi labda sita, tukiamini miezi 6 ijayo atakuwa ametimiza miaka 18 kabla ya zoezi la uchaguzi. Kwa hiyo ndio maana tunasema kwa wale wenye miaka 18 au wale ambao watakuwa wametimiza umri wa miaka 18 kabla au siku ya uchaguzi hapo mwakani. Lakini sifa nyingine, lazima awe raia wa Tanzania. Kwa hiyo wale wote ambao ni raia wa Tanzania na wana sifa ya kuandikishwa, kwa maana wapiga kura wapya, basi wao wanahamasishwa kujitokeza kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. Ndugu wanahabari, lengo lingine la uboreshaji huu wa daftari la wapiga kura ni katika kuboresha taarifa za wapiga kura ambao tayari wapo kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. Wapo wapiga kura ambao wamehama vituo. Hapo awali waliandikishwa katika maeneo mengine, lakini kwa sasa wapo katika eneo letu hili la jimbo la Kigoma Kusini kwa maana ya Uvinza. Hao wapo wengine wamehama kata. Hapo awali walijiandikisha katika kata nyingine, lakini sasa hizi makazi yao yako kwenye kata nyingine. Pia wana fursa hiyo ya kuhamisha taarifa zao, kwa maana kutoa kule ambazo zilikuwa awali na kuzipeleka katika maeneo ambayo wapo kwa sasa. Lakini pia zoezi hili litaendeshwa pia katika kutoa kadi mpya za wapiga kura kwa wale wapiga kura ambao kadi zao zimepotea au kadi zao zimeharibika. Kwa hiyo kwa wale ambao kadi zao zimeharibika watafika kwenye vituo vya uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura na watapatiwa kadi nyingine. Na kwa wale ambao kadi zao zimepotea, basi nao pia watafika kwenye vituo vya kuandikishia wapiga kura na watapatiwa kadi mpya. Lakini pia lengo lingine la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura ni kufuta au kuondoa taarifa za wapiga kura ambao wamepoteza sifa ya kuwemo kwenye daftari la wapiga kura. Mathalan, wapo watu wamefariki, sasa hawawezi wakaendelea kuwepo kwenye daftari. Kwa hiyo kwa wale ambao tayari waliandikishwa katika zoezi lililopita na ndani ya kipindi hiki tayari kwamba wao wamefariki, lazima taarifa zao tuziondoe kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. Kwa hiyo wananchi wale wenye taarifa za watu wote ambao wamefariki, basi watafika kwenye vituo na kutoa taarifa ambazo kuna fomu maalum ambazo zitajazwa kwa ajili ya kutoa taarifa yule mtoa taarifa kutoa taarifa zake, na kisha baada ya hapo tutafanya mchakato wa kuondoa kwenye daftari la kudumu la wapiga kura, na baada ya tume kujiridhisha pasipo shaka kwamba ni kweli watu hawa wamepoteza sifa za kuwa kwenye daftari, basi watawaondoa kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. Lakini kama vile vile wapo wengine waliandikishwa lakini walikuwa hawana sifa hizo nyingine, labda sio raia na imebainika sio raia wa Tanzania, na vyombo vinavyohusika na masuala ya uraia vikathibitisha kwamba hawa watu sio raia hata kama walikuwa na kadi hizo za mpiga kura, basi mchakato na taratibu za kuwaondoa kwa daftari la kudumu la wapiga kura utafanyika. Kwa hiyo hata wale ambao wako katika mazingira ambayo ni nje ya jimbo letu hili la Kigoma Kusini na wangependa kura yao wakaipiga ndani ya jimbo hili, basi waone namna ya kuweza kujitokeza katika siku hizo ambazo Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi imeiweka kwa ajili ya uboreshaji katika eneo letu hili. Ndugu wanahabari, nizitaje sifa za kuandikishwa kuwa mpiga kura ili wale wenye kuona kwamba wana sifa hizi basi waweze kujitokeza katika uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Kama nilivyotangulia hapo awali, sifa ya kwanza ni kuwa raia wa Tanzania. Kigoma ni mkoa ambao uko pembezoni. Kigoma ni mkoa ambao una mwingiliano mkubwa na watu wa nchi za jirani. Kwa hiyo tunahamasisha wale wenye sifa. Kama mtu hana sifa za uraia, basi asijitokeze, kwa sababu kufanya hivyo ni kosa, sababu sheria inamtaka aandikishwe yule ambaye ana sifa ya uraia wa Tanzania. Lakini sifa nyingine, awe ametimiza miaka 18 au atatimiza umri wa miaka 18 kabla au ifikapo siku ya uchaguzi mkuu, kwa maana ya mwakani mwaka 2025. Lakini sifa nyingine pia awe ni mkazi wa kawaida katika jimbo ambaye anaomba kuandikishwa, awe na akili timamu, hajawahi kutiwa hatiani kwa kosa ambalo adhabu yake ni kifo au kutumikia kifungo kosa ambalo adhabu yake inazidi miezi 6. Kwa kama kuna watu wamehukumiwa zaidi ya miezi 6, hao watakuwa wamepoteza sifa za kuandikishwa. Lakini pia sifa nyingine, hajawekwa kizuizini kwa amri ya rais. Lakini pia hana utii wa nchi nyingine tofauti na Tanzania, kwa maana wale wote wenye uraia wa nchi mbili hawa watakuwa wamepoteza sifa. Kwa hiyo tunataka raia tu yule wa Tanzania ambaye hana uraia wa nchi nyingine. Lakini kwenye zoezi la uboreshaji inaweza ikatokea mtu amefika kituoni lakini asiandikishwe. Na kwa nini hataandikishwa? Ikibainika kwamba mtu huyu hana sifa za kuandikishwa na mwandishi msaidizi akabaini kituoni kwamba huyu mtu hana sifa za kuandikishwa, basi mtu huyo hawezi kuandikishwa kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. Na endapo mpiga kura aliyekataliwa kuandikishwa kwa sababu yoyote ambayo itakuwa imebainishwa na mwandishi msaidizi, anayo haki ya kupeleka malalamiko yake ngazi ya juu, kwa maana ya kwamba atayaleta ofisini kwangu, ofisi ya afisa mwandikishaji, kwa ajili ya kuyashughulikia na kuyafanyia maamuzi. Katika vituo hivyo uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura kutakuwa na mawakala wa vyama vya siasa ambao sheria imewataka kuwepo katika maeneo hayo. Kwa hiyo kwa vyama ambavyo vinakuwa viko tayari na vimetoa mawakala wao, basi mawakala watakuwa kwenye vituo hivyo. Na sehemu kubwa pia ya mawakala hao, kwa nini wapo kwenye vituo, ni kuweza kuwatambua wanaokuja kujiandikisha kwamba je, wanazo hizo sifa? Na endapo watakuwa wanabaini hilo, basi watamshauri mwandishi msaidizi pale kituoni kumweleza kuhusiana na kutokuwa na sifa kwa yoyote miongoni mwa wale ambao wataona kwamba hawastahili kuwepo kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. Ndugu wanahabari, kama nilivyotangulia kusema awali, pia kwenye zoezi hili tutakuwa tunarejesha Kadi za watu waliofariki. Kwa hiyo endapo mpiga kura anayo kadi ya mpiga kura ambaye amefariki, basi atapaswa kuirejesha. Atairejesha ili tuweze kumuondoa kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. Zoezi hili na mchakato huu pia una adhabu zake. Miongoni mwa makosa ambayo yakijitokeza adhabu zikachukuliwa, la kwanza ni pale mpiga kura awapo kituoni, kama atashindwa kutii maelekezo yanayotolewa na mwandishi msaidizi kituoni, atakuwa ametenda kosa kisheria. Lakini pia uharibifu wowote utakaokuwa umejitokeza ikabainika umechana karatasi zozote zinazohusiana na zoezi la uboreshaji, umeng'oa mabango yanayoonyesha bango la kituo, mabango yanayoonyesha uelekeo wa kituo cha kupiga kura kilipo, au umeharibu kifaa chochote kinachohusiana na zoezi hili la uboreshaji wa daftari la kudumu la kupiga kura, itakuwa mtu huyo ametenda kosa kisheria. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi tuweze kuheshimu nyaraka na vifaa vyote vitakavyokuwa vimehusika kwenye zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la piga kura, kwa kuwa ni serikali imetumia fedha kuviandaa vifaa hivyo, basi vibaki katika hali ya usalama. Kama nilivyotangulia kusema hapo awali, zoezi linaanza kwetu, lakini vifaa hivi vinatakiwa vikatumike tena katika mikoa mingine. Kwa hiyo vitoke katika mazingira haya vikiwa katika hali ya ubora, ili vikaweze kutumika katika maeneo mengine. Sisi tunajua kama serikali, kama Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, ninyi ni sehemu kubwa yenye mchango mkubwa sana wa kufikisha taarifa kwa wananchi wa jimbo letu la Kigoma Kusini. Kila kata itakuwa na maafisa ambao tayari wameteuliwa na tume, na pia katika ngazi za vituo wapo watendaji ambao tutakwenda kuwaajiri siku chache zijazo. Kwa hiyo kupitia hao wananchi pia watapata kufahamu mengi na kuelewa yale yote ambayo yanahusiana na zoezi zima la uboreshaji. Kuendelea kuwaomba tuone namna ambavyo tunaweza tukashirikiana na tume cha kuelimisha umma na kipindi cha kuhabarisha umma na kipindi cha kuhamasisha umma, ili itakapofika tarehe 20 basi mtu lisiwe jambo ni geni kwake kwamba analisikia kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo tunaamini kwa siku hizi ambazo tunazo ni siku za kutosha ambazo tukizitumia vizuri, tunaamini ujumbe utafika kila sehemu, watu wawe tayari. Kwa hiyo tarehe 20 kwenda kwenye vituo vya uboreshaji kwa ajili ya kuboresha taarifa zao. Asanteni sana, washukuruni sana.